Wale wavamizi kwenye eneo la shule tukiwadekeza vile, eneo la shule itabaki dogo. Wale dawa yao kaeni nao, nendeni kwenye laini ya moja. Zile nyumba walizozijenga ndo zitakuwa nyumba za walimu. Wale huruma yao wapewe viwanja mbadala, watafutieni. Tukienda na staili hiyo, maeneo yote yatavamiwa. Nendeni kwenye engo hiyo, ni wavamizi kwenye eneo la umma la shule. Wale watoto wameniimbia nyimbo, wanasikitika, maeneo yanaendelea kubanwa. Kwa hiyo kwa nini msiende kwenye engo kwamba nyie ni wavamizi, mnatakiwa kuvunjiwa, ila busara tunawatafutia viwanja mbadala, msirudie tena. Wakiamua kuvunja wao, wakiamua kuacha, basi baki shuleni hapo. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba naelekeza, kwa sababu pale niliona ni sample. Zipo shule nyingi zimevamiwa, wavamizi wapo kwenye maeneo ya viwanja ya wazi, watu wanatamani kuuza, watoto wanakosa maeneo ya kuchezea. Kwa hiyo maelekezo yangu la kwanza katika hili ni kwamba ndani ya siku 21, yani wiki 3, watendaji wa mitaa na kata wawasilishe kwa mkurugenzi taarifa ya shule zote katika maeneo yao yenye migogoro ya ardhi ya maeneo yao kuvamiwa. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa nataka kuanza mwaka huu kuwa ukombozi wa maeneo ya shule. Watoto wale watakuja kutuuliza, viongozi waliokuwepo madarakani walifanya nini mpaka maeneo haya yakavamiwa, mpaka viwanja vyetu vya kuchezea vikauzwa? Mimi sitaki kuingia katika rekodi hiyo mbaya. Kwa hiyo taarifa hiyo ziwasilishwe sambamba na ile taarifa ya kwanza kwenye mamlaka ya mkuu wa wilaya, watuletee katika ofisi yangu. Tushughulike na migogoro. Nimepita huko kusikiliza kero za wananchi na asikia hayo maeneo ya umma kuvamiwa, na kwa sababu nimeona ni nafasi pekee nimekutana na nyie leo, walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari, toeni taarifa ya maeneo yenu yaliyovamiwa kwa watendaji wa mitaa na kata. Taarifa hizo ziende kwa mkurugenzi, kwa maana afisa ardhi yuko pale, tuipokee, DC aipokee na sisi atatuletea pia mkoani. Lakini wakati wanaijadili na wenyewe watoe maoni yao kama mkuu wa wilaya alivyotoa, wako kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mimi nimeyakataa mapema, nimewapa laini nyingine.